Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Habari ya watazamaji na wanafunzi wa Nadua Online TV, kwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutakwenda kupeana elimu ambazo zikatusaidie kama lengo la kufundishana. Walillahi alhamdu. Kwa wale ambao watakaye nielewa watapata faida tatu. Kwanza, kuongezewa elimu, lakini maharifa ya kufahamu mambo mbalimbali ya asili katika elimu yetu, lakini pamoja na kufunguliwa masuala yake ya kiriziki. Ina maana hii dua ni dua ambayo una uwezo ukaitumia katika masuala ya kupata elimu, maarifa, yani siri min aslali fil alim, lakini katika kufanyiwa sahir katika masuala yetu ya kutafuta riziki. So sawa. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu kwa hizi aya ambazo nitakwenda kukutajia, basi tujitahidi kuzisoma ukiweza asubuhi na jioni, lakini walau mara tatu tatu, mara saba saba uweze kuisoma. Aya zenyewe ambazo nitakwenda kukutajia ni Surati Bakara aya ya 247. So sawa. Surati Bakara aya ya 247, lakini Bakara hiyo hiyo aya ya 261, kisha Surati Maida aya ya 54, Surati Nur aya ya 32, Al-Imrani 73, Surati Twaha 98, Al-Arafu 89, Surati Ghafir aya ya 7. Aya hizi ukizitumia vizuri kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana uwezo wa kukusaidia masuala yako kielimu. Ndio maana kama wewe unavyosomeshwa uelewi, unaambiwa jambo hili na lile, basi kwa upande wako vimekuwa kuzito, Allah anaweza akakufanyia uwepesi. Aya hizo kwa mfano hiyo surati Bakara ya 247, usomaji wake unasoma baada ya auzubillahi minashaitani rajim, Allahu yu'ti mulka man yasha wallahu wasi'un alim, wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim, dhalika fadlullahu yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim, in yakunu fuqarahu yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim, Qul innal fadlu biyadillahi yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim, innama ilahukumullahu alladhi la ilaha huwa wasi'un kulla shay'in ilma, innama ilahukumullahu alladhi la ilaha huwa wasi'un kulla shay'in ilma, wasi'u rabbana kulla shay'in ilma, ala Allahi tawakkalna, rabbana ftahna bainana wa baina qaumina bil haqq wallahu khairu fatihin. Lakini rabbana wasi'ta kulla shay'in ilma wa rahma waghfir alladhina tabu wa tabu sabilaka wa fihim adhab ya 247 wakati 261 na masuala mengine kama hizo. Aya zote nilizozitamka ukaziandika vizuri, ukaziorodhesha kama nilivyoziorodhesha. Baadaye wewe sasa asubuhi, baada ya kuswali sala yako asubuhi, chukua ubani wako unazisoma hizi kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukusaidia mambo yako ya kiriziki. So sawa, lakini fanya mpango iwe kama uradi wako, ndipo utakwenda kupata faida ya hiki ambacho nilichokuelekeza. Lakini usisahau kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment. Lakini kama kawaida, kwa wale ambao bado mjapata na vitabu, uweze kuvipata hivi vitabu viweze kwenda kukusaidia katika masuala ya akhawasi mbalimbali na masuala mengine tofauti tofauti. Natikeni masomo mema. Lakini kwa wale ambao Dar es Salaam utakuwa vitabu pale Mbagala Zakhem, lakini kwa wale wa Mombasa inshallah Jomvu, na wale wengine ambao wapo mbali unaweza ukavipata vitabu kwa njia ya PDF, lakini kwa kuwasiliana na ambao unaziona hapo zinaweza kukusaidia kuuliza maswali na kujibiwa ambao lile ambao wewe unakusudia. Afahamu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.